Ni hawa ambao wataonesha picha ya kitu gani tunaweza kufanya na jinsi gani tunaweza tukaendelea.
Udhaifu ule ale na
udhaifu uko fasi gani,
na kila mtu iyatenda bila byanawezi tenda,
na kila mtu atazungumza jinsi awezavyo kuzungumza.
Karibu.
Mfalme wa mbingu na ardhi, yeye ameweza kutuwezesha kufika hapa. Safari ilikuwa ndefu, lakini kwa ufalme wake na huruma wake ametufikisha hapa, na kwa mapenzi yake ndio tuko hapa leo. Nasema shukurani za kwanza nizifikishe kwa Mwenyezi Mungu. Ndio. Alafu nasema amani na rehema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe na sisi wote tuko hapa kwa uwanja. Kama vile nimekaribishwa, niseme maoni yangu kutokana na jamii langu. Naweza nikasema mambo machache sana kutokana na muda wenye tuko nao. Kama vile president alisema, kama dhamiri au nia au programe ya kundi ilikuwa ni kutaka kila mwanaibolela awe juu, na atakayekuwa ni wa chini sana asikosi mlo wa saa 6 na usiku. Huyo ndio awe wa chini sana. Pasiwe mtu atakuwa omba omba katika Waibolela. Ndio ilikuwa nia ya kundi. Nataka nikumbushe kidogo, mtanisamee. Lilivyoanza kundi lilianza kama vile mchezo mchezo, utani. Tupigiane simu tujuane fulani kwa wapi na fulani, ukimpata mmoja unamweka mle ndani. Ilikuwa kama vile habari tu za kusalimiana na kujuana. Lakini ikatokea kusema kusalimiana tu na kujuana haitoshi. Haitoshi. Kwa tutajuana. Sasa mwenye matatizo usikie tu kama ana matatizo kae kimya. Itakuwa haina manufaa. Tukasema basi tuanze kidogo kidogo, tufanye kama vile masanduku kwa kuweka pesa kidogo kidogo. Mtu akiwa na shida tusikae tunasema tunatia macho wenye wako Ulaya ndio wajua kutusaidia. Hapana. Sasa mtu leo ameumwa, amefanya ordonance ya dawa, ungojeni ni pesa kutoka Amerika, mtu atakufa hapa. Kama tulichanga ile kidogo kidogo kabla ile kutoka Amerika haijaja, hii inakuwa nafanyaje? Inamsaidia ule mtu kupata dawa. Kama hiyo nyingine itakuja, lakini itakuja na kutana huyu mtu kwa anapata dawa. Tukasema tuweke kitu kama vile kusaidiana na kuweka hela. Lakini kama vile mnajua pesa ni fitina sana kwa wanadamu. Na pesa ni kifao kikubwa sana cha shetani. Kwa hii dunia ya Mungu pesa ni kifao kikubwa cha shetani. Watu walianza kuleta mafitina, watu watakula, watu watafaidika kwayo, watu wataji. Bikaenda vinarudia rudia nyuma mpaka vikao vile vimekusimama. Sasa mimi nilikuwa nasema kwa mawazo yangu mimi, kundi letu kusema liendelee inabidi tuwe na misingi fulani. Msingi wa kwanza mimi naona upande wangu kundi letu kusema liendelee, uaminifu. Uaminifu. Ndugu zangu, kama tutakuwa waaminifu, hakutakuwa maskini ndani yetu. Hakutakuwa maskini. Atakayeitwa maskini atakuwa na mlo wa saa 6 na usiku, ana uhakika kama mimi nitakula saa 6 na watoto usiku watakula. Ndio anaweza kuwa maskini. Kama tutakuwa na uaminifu tutafika mbali. Nyuma uaminifu tushikamane kama vile walisema, tutafika mbali. Nasema uaminifu juu ya nini? President alisema kama kulikuwa miradi ya kukopeshana pesa. Wewe unasema mimi naweza nikachuuza karanga. Mwa ile karanga naweza nikapata mlo wa saa 6 na usiku kwa watoto wangu. Kundi wanasema sasa wewe unaona mtaji wako na mimi mkinipa dola 50 mimi naweza nikaendesha maisha yangu polepole. Wanakuambia tunakupa dola 50 hii. Mwa hii kundi utakuwa unalipa dola mbili mbili kila mwezi mpaka vile utamaliza ile hela. Unaweza ukazipata, mimi dola mbili mbili naweza kuzipata kila mwezi. Ndio vile walikuwa wanasema. Unapewa ile 50, utatoa dola mbili mbili kila mwezi, kila mwezi dola mbili. Zikienea zile 50 zile ulishafikisha we, anapewa mwingine. Hapo si ulibaki na mtaji wenye haukutafutaga, lakini unakuwa uko nao tena hautadaiwa. Hii limepatikana inampa mwingine.
Huyu anapanda, analipa kidogo kidogo, akipata huyu anapewa mwingine. Nani atakuwa maskini ndani yetu?
Hamna.
Lakini kitu kimekwamisha huyu mradi ni uaminifu. Mtu aliomba pesa, akapewa pesa, akasema mimi hii pesa hivi nimeipata, si ya jamii. Biashara ina mitihani yake. Kuna kupata, kuna kukosa na kuna kuanguka kabisa. Kama ulifanya biashara ikaanguka, sema mimi nilifanya biashara mwezi fulani nililipa, mwezi fulani nililipa, lakini sasa biashara iliharibika, nilianguka kiuchumi. Hata sisi wenye kundi, hata viongozi watasema huyu alionyesha jitihada fulani, effort fulani alifanya, turudi tumpe bahati ya safari ya pili. Lakini wewe haukuonesha kama ulilipa na hausemi chochote, na wakikuuliza hausemi tena kitu. Bimaana wewe ulikula kweli, ulikula, lakini ujue kama kwanza umekula moto, hiyo ila umekula ingesaidia ndugu yako kule nyuma, na ule akasaidia mwingine, umeua jamii. Wewe unaona kama ni kitu kidogo, lakini umefanya nini? Umeua jamii kwa hicho kitu umefanya. Hiyo ni pointi ya kwanza, jua uaminifu. Sawa? Ndio maana nimesema tukiwa na uaminifu tutafika mbali. Tutafika mbali. Tutakuwa gisi ya kuinuana inuana, tutafika mbali. Alafu pointi ya pili nitaka kuzungumza, sisi tujaribu kuleana na kufunzana. Tuna wandugu zetu, tuko tunafanya tathmini na nini, yaani hesabu ya watu wenye kutoka kwa hiki kijiji cha Elemyonga wenye wako nje ya Ulaya. Tukakutana kama kunaweza kuwa na watu plus de 50 personnes wako kule. Wanakula, wanakunywa, wanafanya, hakuna kitu kingine wanawaza. Jamani, tutizameni, tufunguke macho, tutizame mbali. Au wenzetu wa Nyarwanda, akipata chance ya kufika fasi hawezi kukaa miaka mitatu minne mitano hajakuta ndugu yake. Haiwezekani. Atafanya nguvu yoyote akatafuta ndugu yake mkokota mweke pale. Sasa na sisi tufanye hiyo hamasa kwa ndugu zetu wenye kule, asikae tu akaona mimi hivi ninakula, nina gari ya kutembelea na kaa inatosha. Hapana. Kumbuka kule nyumbani kuna wenye niliacha. Kama kutakuwa na nafasi mko, tuseme watu 50 wakikokota mtu mmoja mmoja kutoka huko, tutakuwa na watu wangapi kule nje? 100. Wale 100 baada ya miaka miwili mitatu wakakokota mmoja mmoja, tutakuwa na wangapi? Tutashindwa kuendelea? Tutaendelea. Wale wale watu wakisema hivi hivi tuko hapa tushakuwa watu 100. Sikule ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Waswahili wasema msahau kwao ni mtumwa. Elemyonga ndo nyumbani. Mzee uko tayari, tafutika kiwanja kule. Hii nifanyie fondation. Hii pandisha matafari. Hii hata kama una project ya kurudiaga huku, jenga. Maisha yanageukaga.
Unajua.
Leo Mungu bado anakubariki unapata. Usifikiri kama itakuwa hivyo hivyo. Fikiria kama kesho inaweza ikabadilika nikakosa. Hii nguvu uko nayo leo, kesho unaweza kuwa hauna hii nguvu uko nayo. Sasa unaona mimi kuja kutesekea kwa Amerika ni nyanyaso na niko na kwetu nyumbani nitengeneza. Unaweza ukarudi nyumbani. Unajua sina wasiwasi, nitafikia kwangu ni pazuri, ile kidogo nitakula, ndugu zangu wataniona. Sawa? Lakini wengi juu ya kutoshindwa kutengeneza nyumbani, ndio maana hata akishiwa kule hawezi kurudi. Hawezi kurudi, anasikia aibu, niende kule tena, si wale ndio nyumbani si watakuwa wananichota kidole, wewe ulikuwa Marekani, wewe ulikuwa hivi, sikuona kwa mapicha huko na magari, tukaona kwa mapicha huko na mahitaji, anashindwa kurudia. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwa hiyo mradi sisi tuambie ndugu zetu wenye wako kule, tufanye nguvu ya kuwa tunachomeka chomeka ndugu zetu, na anatoka hapa mnamwambia, japokuwa unaenda kule tafuta, ukumbuke ndugu zako huku na ukumbuke nyumbani, tujenge nyumbani, tutengeneze nyumbani, tutakuwa na maendeleo kidogo kidogo, tunaweza kufikia kwa tutafikia. Hiyo ni pointi ya pili. Alafu pointi ya tatu, tuliwahi kusema tunafanya projet ya kuendeleza kundi.
Juu jamani, kama tudanganyani, hata hapa tukisema tu tunafanya mchango kila mwezi kila mwezi, tutachokeshana. Tutachokeshana au tutalaumiana. Kwa nini fulani hatoi mwezi? Kwa nini fulani ana miezi miwili hatoi? Tukasema tungejaribu kufanya kama vile harambee, ikawa kama ni miezi mitatu, kama ni miezi minne, tukaifanya hiyo miezi minne ya harambee, tutafute pesa, alafu tutafute kitu kama vile kitega uchumi, kitu cha kinaweza kinaingiza kidogo kidogo. Kama tutakiweka Uvira, kama tutakiweka hapa, kama tutakiweka Burundi, kiwepo kidogo, ni mfano nimetoa. Kitakuwa kinazalisha kidogo kidogo, ile kidogo kidogo kinazalisha kinaweka pale, watu watakuwa wamesimama kutoa michango. Ile kidogo inaweza kazaa ikawa kubwa, tukafanya nyingine mambo makubwa kutokana na ile kidogo kidogo tulichanga. Tena kama ulitoa mara moja, hautasikia mchoko wala hautaumia. Lakini ukisikia kama mimi mfano, tulisema mfano tulikuwa tutoa mradi wa kufuga kuku. Tukasema kama mtu anachukua mayai anazalisha kuku anauzisha, mwezi miwili mitatu mtakutana mko na makuku mengi, mtakuwa mko na hela nyingi. Ni mfano nimetoa. Sasa mtakuwa mna kesi, mnajua kama kesi tuko na kitu fulani. Ikitokea shida pale mnachukua pale. Inaeleweka? Na kama ni kuendeleza mradi, mradi unakuwa unazaa mradi mwingine. Leo unaanza kuona huyu mradi, baada ya kuona faida yetu imekuwa kubwa, tuanzishe mwingine mradi. Mwisho miradi inakuwa mingi kutokana na vile mlianza na mradi mdogo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa fikra, tunasema tufikishe kwa na jamii, tuone kama tunaweza kuifanyia kazi, tujikwamue. Kitu cha mwisho nitaka kumalizia, kweli tuna watoto wetu tunawasomesha, tunafanya nguvu, tunafunga mikanda wasome, wapate elimu, tena elimu ya juu juu. Kesho kesho kutwa, na sisi tunahitaji kuwa na viongozi, mawaziri, wabunge. Hatutakuwa mbali, jamii nyingine ndio wanakuja kuwa wabunge kuendesha hapa kwetu. Kama tuko na kwetu tutakuwa tunajua na sisi tuna neno kule. Sisi tuna mtoto wetu kule, na hata tusemee na sisi. Au cha atapata kule atakuja kufanya mradi huku kwetu. Kinaeleweka? Tunawasomesha, inafika wakati tutakuwa kama vile tumewatelekeza. Hapana. Nafikiri sehemu nyingi Afrika watu wengi wanasoma lakini wanashinda wakitegemea kazi za serikali, hawafanikishi. Wale wale tumesomesha, unajaribu kumpanua akili. Sasa umefanya kazi, umesoma hichi kitu fulani, sio lazima utumike kile. Buni nyingine kazi unaweza kufanya na wewe. Yeye itakupa maisha kuliko kungojea sema mpaka kungojea mpaka siku serikali itakupa kazi, itakuwa ni mbali. Tafuta kitu kingine. Unaweza kufanya hata biashara kidogo kidogo. Kama ile kazi ya sasa diploma yako nafikiri itakufa juu umechuuza karanga au umechuuza mayai. Inabakia ni diploma yako au lisansi inabakia pale pale. Lakini anataka kusubiria kazi nyingine, unakuwa uko unafanya kazi nyingine, itatusaidia jamii yetu kufanya nini? Kuendelea. Kitu cha mwisho nitaka kumalizia, ndo namalizia, tujaribu kuna kitu mimi nilisikia nikasikia kama mtanisamee upande wangu akikusonee vizuri. Utasikia eti mtoto mwanamke wa Kibembe kusema aolewe Marekani dola 10,000. Unamuuzisha? Wa vijana wetu wanakuwa wanashindwa kuoa watoto wetu juu tumeweka bei kubwa. Familia zetu zitaendelea kweli? Hazitaendelea. Ni kumuoa Mbembe wa kwetu dola 10,000. Nikijiendea kwa wale Warundi dola 1,000. 9,000 napona, anaenda kuchukua ule. Nani anasababisha akachukue ule? Sisi tumepandisha mabei. Kumbe na hichi kitu tujaribu kukikemea, ndugu zanguni. Kwa wenye tuko hapa na wenye tuko nje, tunawaambia rahisisheni ili na wenyewe waanze maisha. Wasikie kama wako na maisha, waache kwenda nje. Tuone kama tunaweza kufanikisha. Kwa kifupi mimi nilikuwa naona ni hayo ningepasha kufikisha. Kama vile mwanadamu nimezungumza maneno mengi, panaweza kuwa pamo menye hamkuelewa vizuri wala hamkuyapokea vizuri. Pengine nitakuwa nimekosea, nitaomba mnisamee. Na ile nitakuwa nimesema yakawa ni mazuri, ni kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuyafanyie kazi. Asanteni.
Bebwela oye!
Oye, oye, oye. Ebolela juu, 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 juu sana. Sawa, tunashukuru sana. Natenda mebembe. Kaka Juma, maoni mbalimbali itwabwilwa.
Ndiyo, ni maono mbalimbali ambayo tumeambiwa.
Kwa kweli eno emu ya Bashiebolela.
Kwa kweli huyu umoja wa Emo ya Bashiebolela
Tuimuzarawe ili yanja bini monete inge muzuzi batongana ngana.
Tulikuwa tunaizarau sana, kama vile msemaji aliyezungumza Kaguti, ilikuwa kama vile ni correspondance tu za wa vijana vijana tu.
Ine binafsi
Kwa ubinafsi wake yeye,
shibili nikelele batu na shibili nibi
yeye alikuwa anasikia sikia wandugu wandugu wandugu, lakini alikuwa bado hajawaona.
Tangia bwana bwanu mubile shike ngema 86 bino.
Tangia utoto wake inawezekana ilikuwa 86.
Mtu nibile manya ale wani molo abile mtu mutu.
Mtu ambaye alikuwa anajua kwamba ni mkubwa wake alikuwa ni mtu mmoja tu.
Nalo numzee wekia.
Ni yeye huyo, asimame kwanza. Simama kwanza wakuone.
Ono mzee unibili mangu iwani molo tu.
Yeye huyo ndio alikuwa anajua tu ndio mkubwa wake, hakuwa anajua kama,
Lumbaka echile bongangalia abombe nabi mulala mwetu.
kwa sababu aliwahi kufungulisha dispensaire pale Kabumbi na alikuwa analala nyumbani mwao.
Na boshikelele iseke wa Mr. Gave ono.
Ndiye baba yake ya Mr. Gave huyu.
Sawa, natenda obanda na tolondo twa maendeleo.
Sawa, anaweza akazungumza kwa ajili ya maendeleo,
Notango ya binafsi ine.
Atajielekeza kwanza upande wake mwenyewe.
Bito bene Ebolela bibashitela ine.
Kitu gani Ebolela imekwisha kumfanyizia?
Ebolela yalukwatelecha tata umalwachi.
Ebolela imemsaidia mzazi wake kwa magonjwa Na mama yake vile vile, ama mama yetu sote.
Na mawa sibila bila. Yanjibu ishewe
Kwanza kumtibisha
mpaki ulumi wechi
mpaka jinsi alivyofariki,
na maremu ala tena ine na kasha niyo chielwa abeka.
Na neno lake la mwisho alisema, nitakapokufa niende nizikiwe Abeka.
Lakini jamaa echile achi sana.
Jamaa lilifanya kazi kubwa.
Ya jamaa na tata bose bachi wafasi yemu ule abeka.
Baba na mama wote wamezikiwa fasi moja kwa ajili ya jamaa.
Unaweza furahi kwa hilo.
Ebolela oye! Oye, oye, Ebolela juu!
oye, oye! Juu, juu, juu sana.
Sawa kabisa. Dunia.
Vile vitu viungwa.
Vile vitu yani
Ni vitu vya kujivunia.
Nishipivunia byange nilimshebolela Mungu alubumbile
Anajisikiaka fier, fier tena zaidi ya fier kuzaliwa mjamaa la Bashiebolela.
Etu ya abele longe.
Neno la pili tena
Nalo ni mulwala binu lindwachi.
Iko hapa, lakini ana maumivu ndani ya mwili wake.
Bata bana bechu batu bali uno bobembe.
Wandugu, sisi ambao tuko huku Ubembe,
Mtu amubuchwa mpaka byashi ote tashi yupe muanganga.
Mtu iko anazali habari ya ulozi tu ndio itakuwa mwakili yake.
Sasa uchimanya ngi mtu analwala ama bia byo muya wa ula ni bichwa bya kalu amweko.
Tunasaulika kwamba jinsi uko unakomaa na ndio jinsi mwili uko naenda unabadilika.
Umuyo sangasa mjamaa nduku na nduku. We fulani alokaini.
Unakutana kunakuwa habari ya fujo, fulani ndio ameniroga, sijue fulani ndio ameniroga.
Na utu mtotana yo pemo.
Na huyo mtu tangia kuzaliwa kwake hajaendaga kupimisha.
Nalupata nimupata maumivu mano.
Kwa nasikia maumivu ya hapa.
Nakile ole Dr. Gile Uvira.
Aliendaka Aliendaka kupimisha kwa Dr. Gile.
Anapema ine. Anasanga umwiko wane ole kyste.
Akampima, akakuta kivimba kiko kufigo.
Kufigo kyste. Nana sakao nana ya hôpital Roi Khaled.
Akaenda moja kwa moja Bujumbura ku Roi Khaled.
Bopema ine bomona bila bila.
Wakampima tena wakaona hivyo hivyo.
No au centre médical ya Bwiza.
Akashuka ku centre médical ya Bwiza.
Bopema bomona bila bila.
Wakampima tena wakakuta ni hivyo hivyo.
Sasa malinga mabatu chibwe walokwa Lumbaka ule préfet walokwa lumbaka lwa bingi, lakini shalokwa na mtu atawe.
Mawazo ya watu ikawa amerogwa, lakini hakurogwa na mtu mmoja. Ni kawaida mumwili muote magonjwa.
Nalushukuru jamaa watile chaine.
Alishukuru jamaa kwa kuweza kumsaidia
Tunatangu wapikila lungi makofi. Bibyo sini mwana nyata bibyo jamaa ibi mwatile chaine.
kwa jinsi ameenda nafanya hiyo mizunguko. Ni jamaa ambao wamekuwa wanamsaidia.
Wale batu bamukacha jamaa bicho kacha jamaa sana.
Ndiyo, kuna watu wanaodharau jamaa,
Na ole batu tutoe hivi totange bino ewa abisame no tashi to emu
na kuna mwingine ukimwambia tutoe, yeye anaona ile kukataa kutoa njo wazo la muhimu katika maisha yake.
jamaa yetu yabashebule aticho tena mpaka toe dolari 10.
Jamaa yetu haisemage mpaka utoe dolari 10,
Kila to choe tetu.
zile zenye utakuwa uko nazo, lakini isiwe zero tu.
Ticho force mtu.
Haikuwage na shurutisha mtu,
Lakini tutoe kitu fulani ubeta uchoto.
lakini tutoe kitu fulani, wewe hautoshaki.
Sasa wanashipata shida washionde bo wateleche.
Wakati unapopata shida, ndio sasa unajua kwamba niko na jamaa linaweza likanisaidia.
Eske bina byangene.
Haiwezi kuwa vizuri.
Niki kila mtu hose amushima uwateleche mnobe ubungo watelechibo.
Kila mtu anaweza kuhitaji jinsi unavyosaidiwa na wewe usaidie mwingine.
Kwa hiyo na ondilo cha jamaa bibyo, na ondilo cha jamaa ya BASHIEBULELA bibyo,
Amependa aonyeshe jamaa la BASHIEBULELA hivyo,
surtout bala bashikyoto wata emu etu.
ya wale ambao wanakuwa na roho za mkono wa mbirika, hawapendage kutoa.
Bayendelele.
Kwa kweli wajianzishe eko, wajiangalie eko.
Naolo ni mkopo
Aliombaga mkopo,
wani machi anji eta formation ya sabuni ya mikate, kupika mikate.
akaanza kufanya formation ya kutengeneza mikate.
BASHIEBULELA balo kopesha ini.
Mkopo wenyewe alichukua mkesi ya BASHIEBULELA,
Wani machi mpaka bino ashikili itengeneza mikate.
mpaka hivi mke wake anakuwa anatengeneza mikate
Na chila franga ni moyano otola tola pole pole.
na zile pesa iko naenda anarudisha polepole,
Ini sha nyanyasa BASHIEBULELA.
akunyanyasa kapo la lebolela.
Lakini ole bali ile no nile imolete nile lane yalika.
Kuna wenyewe walipewa tu wajikulie basi na wakaikaa kimya.
Na bibyo mane mawazo ini. Mawazo mane.
Na kwa hayo mawazo kupitia yeye
Nishimulenganya niwe batu aimwebwa mikopo tabana ba forme.
alikuwa anafikiria kwamba watu walikuwa wanapewa mikopo na hawajafunzwa.
Lumbaka unaenda malinga
Ikiwa unaweza kufikiria
na wewe chila franga bili ifunzwa bamanga bikiwela mi ya mbeze no ngolwa e ila tangwenda makamba bile ayoko
na upewe zile pesa bila kufunzwa, zinakuwa za maemezi nyumbani kwake. Vile vitu ambao wanaweza kuwa wanafanya
bina watilicha zaidi sana kweli ushina watilichibwa na jamaa tabe yani teingwe niwe ale elelwa
vinaweza kusaidia zaidi sana. Kama wewe haujasaidiwa na jamaa, usiwe desi kusema wamekuachililia.
ebelo mulusuku watilichibwa tu
Ujue kwamba ukiwa ndani natosha.
yoina ondilo cha ubala bashikilile mafaa natalile nose bamanga bashikwatilichibwana
Hilo ndio jambo la muhimu ambao amependa kusisitiza, watu wajue kutoa. Watu wajue kutoa.
udakika chitwa hewa chiketu chitwa saimo
Watu wajue kutoa.
tunaona itebange bato babele bashi etelo eteine unge na kani mana tuna madakika chimu chanina
Yeye ameshuhudia yale ambayo jamaa ameshuhudia yale ambayo jamaa limekwisha kumfanyizia, na mwingine asimame.
anga ule unge unatenda twapata wetu mochu wetu hani.
Nilikuja kusikia neno moja yenye ilikuwa inanigonga sana na nafikiri ndio maana nilipata ugonjwa, kwa sababu mimi sitasema mambo mengi. Kupitia maendeleo iko kama ni kazi nilijaribu kuifanya, sababu ninakumbuka nilifika hapa Kilimyonga, mwenyewe ngeweza kukumbuka ni Yosefu mkubwa yake huyu hapa Kilimyonga, nakutana watu wako wanahangaika kabisa, kuhangaika ajabu, wako na pesa, wako na mashamba, lakini tutafanya nini hapa Kilimyonga hapa?
Basi nilikusanya groupe groupe. Kama kuna wamoja waliuza maparcelles Baraka, ni mawazo yangu mimi, sitajitapa. Baada wakati nilioa mke wangu, mke wangu hakuna baba alinitilia hata sanfra, hata sanfra, lakini nilifanya ka micro projet. Benzangu walikuwa mupombe, bako bananicheka, bako bananicheka. Nikapata 25,000 28,000 francs bu kiwanja Kinama, balikuwa banauza 1000 francs. Ni viwanja ngapi hivi?
28.
Eh?
28.
Nikakamata zile pesa juu mimi na mama yangu tulikuwa tunaitana weko rafiki. Ukule kama utakula basi, nikabakia tu kipi. Wewe si uoe, mimi nitaoa, sina kazi, nitaoa nitakuwa nalisha mwanamke, ni sina kazi. Hivyo mdogo wangu Machumbe ananifundisha kazi ya shoferi, natembeza ti Bujumbura kwenda kuomba permis bananiima. Nikaviacha. Kwa hiyo nikaweza kukamata mke wangu, sina kitu, tafanya nini tena? Batoto wa Kongomani bako wanahangaika. Musimbwa baba yake ya ule na mie nikafanya lettre, bakatupatia ruhusa tukafanya ile école ya bapara. Tulikuwa na wanafunzi wengi, baba yake directeur, mimi nilikuwa kama kiongozi kama kiongozi sawa. Ilisoma karibu 3 mois, bakatufukuza 79. Sina même un franc, tuko na mtoto wa un mois, wa une semaine. Nikalogota kiamua pale Katumba hii ya kiamua. Sina hata sanfra, sijue nitaishi aje. Bana tufukuza ni kuvunja manyumba, banavunja. Wakati nilifika Uvira, nilikuya hapa, baba yake ya huyu, wewe si ukwe kubakia huko. Bibi yangu anakataa, alinipatia mbao 10 na hizo zikanifikisha kumambo makubwa. Haitoshe, baba yake yule alikuwa anapiga piga mashindano hivi, mashindano hivi.
Mganga.
Nikamwambia bwana, Croix Rouge inakuja.
Baba yake ya ule nani? Pene.
Musimbwa babake yule anaiona
Ah, ndio.
Simame.
mie baba yake nikakuya Baraka, bwana twende tuko tunasoma masomo ya Croix Rouge. Wewe unapenda kupiga piga shindano, hii shindano yako ukiua mtu batakufunga, twende kusoma. Tukasoma, Rezeba akapata pièce, mimi nikapata pièce, yeye akabakia mstage mule mu hôpital général. Hivi naona kulala magarde nikanishinda kuya huku alif Musimba nani haikuwa saa mwenyewe iko na doctorat ya médecine kwa vitu budogo budogo haitoshi, nikafanyizisha pré-coopérative Copepaza. Uende leo ku archive pale Uvira, batakwambia ce que je fais. Nikatuma huyu wende Kilimionga bajaze mastock ya miogo, huyu asende anaweza kupata franga ya kuuza miogo. Nani niko asa bongo akafika safari tano miogo, nani atauza miogo? Nani atauza miogo? Burundi inayala, kila fasi inayala, hakuna. Nikaambia pana, ila kala banashinda, habana miogo, tunamaliza yote. Kufika hapa tulikuwa na dépôt mule, tulianza kuuza asubuhi mpaka magharibi, mulete ingine miogo inaishi, Tunabeba mamio. Kufika pale mbele, mwenda wazimu sasa ndio alikuwa nani? We unaleta njala, sijui vitu gani. Kuvitu kidogo kidogo. Mimi na regrette kusikia watu waishi tu kupewa pewa kupewa, niko naona uchungu sana. Na Biblia inasema kwa jasho ya uso wako utakula. Na hapa gisi mimi niko naona watu terme neno anasema bila uaminifu hamwezi kuendelea, hamwezi, mtabakia tu wa maskini tu. Or mali iko mingi. Banasema Kongo iko na 1100 minerais na zingine bado habayazifanya. États-Unis viko na Russie bako bataka kunyanganyana juu ya Kongo. Sasa kwa nini batu basifanye ba micro projet? Baraka kuwe groupe ya kufanya micro projet, hapa Tanganyika kuwe groupe ya kufanya ma micro projet, Uvira kuwe groupe ya kufanya micro projet, Burundi kuwe groupe ya kufanya micro projet. Tuko na maliste ya ma micro projet yenye inaweza kuwa rentable, lakini sasa na kutokuwa waaminifu, hauwezi kufanya vitu ya vitu. Baraka baliniita niko mwenda wazimu, na huwezi kufika kwangu juu niko mwenda ifaki lupango kia mubaya kabisa, lakini kila mtu kwa anakuja kuomba sombe sombe kamwindi kanini. Haitoshi, kumekuya ONG TPO hivi likuya baka sensibiliser kama au Congo, surtout ko est ya Congo, basema Congo yote kuko malnutrition chronique. Mwenye anafanya medicine na yu utajiona uko munene, uko na afya mzuri, lakini kumbi uko mgonjwa. Kile kilupango kyangu kile kenye balicheka, balinichagua mimi niwe president wa agriculteur. Hivi tu isemble ki kunaweza kuwa ma projet kama bakudanganya, nitaingia yangu ile bwenda bazimu yenye bako bananicheka.
Mimi nitakufuata kaka.
No, hivi
Nitakufuata, ona ni sababu
TPO juzi tulikuwa na balikuwa banatuitisha basa tungo na ni gouvernement congolais da Banque du Congo ndo bana banque hii ya mondial ndo ina initier le projet. Mi balinichagua na nani benye mwingine aseme hata tunaona hapana, habiwezekani. Tulifika mpaka kule na yeye kule nani Bwala,
Bwala.
kuwashika.
vyote yenye niliwaza balivifanya na kuna wenye vimepata pesa. Kwa nini sasa shida tuko ba omniscient, kila mtu iko kone, hawezi kumwambia. Na hapa niliona watu wanapenda pombe sana, wanapenda mambo ya nje sana, na pesa hazipendi. Kuko bamwa bakolo ba milliardaire ine nilibafata, banasema mamilioni inaweza kuisha siku hii, moyo unabakia vile, na wewe ulikuwa riche de riche. Kwa nini unapenda vitu vya prestige sana? Pombe ni prestige. Ulisha kamata microcredit ya $100, uko unapenda ukule nyama ya 20,000 par jour, utafika wapi? Hakuna. Hapa pako franga mbili ndiko naangalia simu. Mimi nikataa kwenda Bulaya juu ya hii. Naona sekwa. Bulaya ni kazi. Mkubwa wake huyu. Mimi nachoka, nilishinda kukazi 24 heures 24 heures. Abako kula sema abatumike. Hapana. Lakini si hapa ni kuombaomba. Pourquoi kuombaomba? Mtaishia wapi kuombaomba? Kuko liste ya maprojet tunapanga Baraka zabo na kunakuwa contrôle na suivi. Ule mwenye anakuwa malhonnête, il faut kuécarter. Watu watumike.
Lakini tukibakia kuomba kwanza, mimi sijue, siwezi kubakia kuomba kila wakati. Hiyo kama munaweza tupange, bwana président aende tufanye juu tunaweza kutenga ba commerçants fulani, ba agriculteur fulani, tunatafuta même benye ba technicien ba vile vitu banatusaidia, na mule ndo mutakuya maendeleo. Nilikuwa naenda nazungumza chef de groupement ukuyi ni beau-frère ya kuye atupatie tuseme 100 hectare. Tukipata 100 hectare kulima mihindi 3 mois na miogo, tracteur tunalouer, bako banalouer 110 dollars nani, tunakamata bale benye mwenye anakunywa pombe na vingine il faut écarter.
Abako sawa.
Tabali pula.
Bon, tunakamata ba garçons batatu hapa, bon, tunabatia banaenda kufanya suivi. Mimi na kwangu mzee banafanya suivi, tunafanya banatia magasin Uvira ya bunga. Bibi huyu iko na bibi na wengine hivi huko banauzisha vigozi sita 2000 francs. Uvira eske banauzisha vigozi sita 2000 francs? Tukifungua dépôt Uvira ya bunga hayapata kazi. Eh? Eh? Tunapata franga, tunauza tracteur yetu iko 5000 dollars, tunampatia anatuma tracteur hapa, tubakie bu micro 100 dollars tu, mwisho tutaisha. Tunafungua ndagala bako États-Unis, ndagala zinakufa, tunatuma ndagala kule kuba kule. Eh? Bamama bakuchuza ndagala zinaenda kule, kuna banauzisha kilo mwa 50 dollars, kilo ya sombe 50 dollars. Mdogo mama yake mdogo wao yuko anasema leo nilipiga sombe ya 50 dollars. Huku sombe 50 dollars si ni shamba yote. En tout cas niko nasikia mubaya kuona kuombaomba, niko mgonjwa nitumie 50, ça me sent mal. Sivipendi sana. Tutumike, nous devons travailler. Na utaona tutachanger batu hapa. Kuma nilikuya kuomba mètre moya, baba yake huyu ndio ananiambia achana, ni wivu. Tulime hiki chote kilima, bakaniima même 1 mètre. Kuko nini? Hakuna. Tufanye groupement, na kama hiyo ni microcrédit, kuko ka formation kidogo munacha ule mwenye anaharibisha tosha, au anaombaomba kuba Yosefu, si tutatumika kazi zetu. Hey, si hatutabakia vitu ya kujizaidie zaidie miaka yote, zitakufaidiaje? On peut même créer hôpital Kabambi, batu basi wanaenda Burundi. Eh? Kuko fasi moja balikuwa sema banaweza kutuma vyombo vya ajabu, hatuna franga. Hôpital sote tunaitia Baraka. Eh? Ulie batu ya kwenda Burundi kufanya, lakini tuko tu distraction fulani mbe ule iko mnyumba ya nyasi. Sawa, niko mnyumba ya nyasi, niko mnyumba ya nyasi. Nilikuwa na barafiki bazungu mi tuliita, tulikuwa na missionnaire moya coréen pale Burundi, eh? Tulikuwa wakifanya mkutano, siwezi kujitapa mimi. Mi ndo nilikuwa kama ni kipawa, je ne sais pas. Alisema dispensaire yenyewe ilikuwa inatumika Kabumbi ilikuwa hii. Siku nilitoka hapa kulia. Sasa baba yake ya ule ilikuwa terrible. Kupitia kama Croix Rouge iko pale, kupitia mimi nikaita baba yake ya ule, ndio maana iko Baraka. Wende tu Ilakala utauliza, kuna watu walioa juu yangu, juu kaka pré-coopérative. Sasa hata hivi ya kusoza, kuna wenye waliuza mitumbu juu yangu. Hata wakati niliuza miogo hapa, huyu Kuna wenye balisoma juu yangu. Sina ma intérêt individuel mie. Lakini utakutana hapa banajivuruga mapombe, mabanki kuombaomba sadikwa. Eh? Tutaishia wapi? Hii ni nchi yenyewe Etats-Unis iko analilia sawa. Ni amjue amuone hii nchi. Huko unapanda kitu autia engrais. Wende Kitega. Bako banagombania mayalala. Nasema bongo? Lakini hapo huko nilikula mapapayo hii mwaka. Ndio maana nanenepa hivi. Hey! Ngoja ngoja tutaenda, c'est quoi? Hey! Kila siku tano, kila siku. Ni distraction tu. En tout cas, ça me gêne beaucoup. Binanigêner sana na bayuwai sana. Hapa akishapata licence, est-ce que niliona mtu mmoja iko na licence 28. Hapana licence, doctorat. Eh? Wewe uko na doctorat ngapi? Lakini huyu usimseme omniscient, anajua kila kitu, hawezi kugusa hiki. Eh? Ni kalamu tu. Maana ya économie politique ni kurendre machine banauza mavi kwa engrais. Huku unaweza kuuza mavi? Eh? Chine banauza mavi. Kura, banauza kitu kenye kina hii bulongo si binazarauliwa, lakini iko na valeur. Ndio mnatoka mtu, kila kitu chote kinatoka wapi? Na mie niambie kenye akitoke mbulongo. Kumbi mwende pale president, tubaki chini, tutajaribu kufanya baraka projet zao, wewe utacoordonner, tutatafuta batu ine kufanya suivi. Kama kitu hakina suivi hakiwezi. Ukisha kuwa ingénieur wa kujenga ni kila wakati niveau, eh? Kila wakati ndio suivi na contrôle. Ule mwenyewe anaona aseme ale mnamuécarter, anakuwa anaombaomba na nyinyi mnaendelea mbele. Hiyo ndio nilikuwa naomba tufanye ma planification ya quelques projets yenye zinaweza kuwa rentable musiku kidogo na watu wawe échanger.
Nibina inga ula wetu ubanda wa Lulinda. Tachangele nibina inga nwani machi tata mango ngwatele chitenda Miswahili.
Ndiyo, na yeye anaenda kushukuru kwa yale ambao Emo Iyaibolela yamekwenda kumfanyizia. Kuna siku ambapo alienda kushamba yao ya ngazi na alikuwa anaenda na mke wake siku hiyo.
Basi nalu eti yola ndalu nusanga muli tute mwenji twabika chitwakela emo.
Wakati alipofika shambani akakuta miti saba yenye kuwa ngazi zenye kuivya.
Noela tute ntuba tose byangine.
Akapanda miti sita yote vizuri, iko nakata mangazi.
Au ate amu amwisho abile ashikala.
Hiyo muti moja ya saba ambayo ilikuwa inabakia,
nalu etanile wikulu ibi nalo oloa. Ino iya chulobi ngasi.
Alipofanya iko juu ya hiyo ngazi ya saba, iko nakata ngazi, yeye sasa ndio aligeuka ngazi.
No ila kabisa.
Akaanguka chini.
Na vivyo ni vile nakange ipanga nkochi na shevi ankongo,
alikuwa anafunga kipanga kumgongo, saa vile askari anabebaga silaha yake kumgongo, lakini kipanga hakikumuumiza hata fasi moja.
Hata amwatu.
Hata fasi moja.
Na iti binu imomo mona ni ekele nusi iso.
Na hivi mnaona alama ya jicho hili.
Nibilila ni CEPGL ni bina neyo Burundi, bikenga tule na tata padiri.
Amesahau CEPGL yenyewe aliendaga nayo Burundi wakati wako na padiri.
Lumbaka ubele na bande yose bino.
Na njo kulikuwa na bande wakati walimkamata picha ya kwa hiyo CEPGL.
Banduku chane.
Wandugu zangu,
nimona tuzidiba na lunu luundu na unu ntima wiwatele chana.
Anapenda katika kikao hiki Kiende kabisa kinaingia ndani ya roho ya kila mmoja kuzaa upendo ndani mwake.
Basi bikyanga tule ubandi bina luchukumu ana ila.
Wakati walikuwa huko shambani, alikuja kushtuka anakuwa chini.
Kwani macho chose mbele che inali asi wiki ila ine yasi.
Bibi yake akaja akamshindilia chini kwenye jicho, aseme basi jicho linaharibika.
Basi bitwala o Isaka ubanda wa muchwalila ine bibyo nilombele na tona lemale masisu bino.
Wakawa wanatoka shambani, mke wake iko anakuja analia na yeye anakuja anakamatilia jicho.
Balundi bali nkambi bose babima na bino.
Warundi wote wenye walikuwa ndani ya kambi walisimama na kushtuka.
Bote ndani bu Yesu akone ameso mpaka wazo ibocha buchaine Yesu.
Basi wakasimama kwa jina la Kanyanga, wanamwitaka Yesu, aseme Yesu anavunjika jicho.
Yesu anaribika licho.
Yesu anavunjika jicho.
Tuchula mpaka tuchula nsenge.
Kufifia kwa sababu anakuwa muda.
Tuya twafupisha fupisha mpaka byange bimuzidikililila. Kwa hiyo ni mushimikanya becho mpaka bali chibulila tuzidi toa lumbaka lwa oluche na etelwa anatenda ni bulu shibulila talo natumi ila na emu itu bopi.
Basi kwa hiyo tuwe na moyo wa kutoa, wa vijana wote wa MA Ibolela, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, wa shangazi, tuwe na moyo wa kutoa.
Ishina unda ni tafasiri te binalo sakanu na ula bubila watata padiri
Achana na hivyo, achana na hiyo, vyote ni virefu hivyo.
Yani na unda tuzidi bana unu moyo.
Tuwe tuna moyo wa kuwa na roho ya kujua kutoa, kwa sababu mkutoa ndio mtatoka nguvu ya kusaidiana. Kwenye hakuna kitu hauwezi kusaidia mwingine wakati kuna shida.
Nasakile anu yola bubila bubila bulunde shikilele umo utwa lufalanga kabisa.
Basi hayo yote yameishia hapo, anatoa shukurani kwa yale ambao MA Ibolela ilimfanyizia.
Ndi.
Iteto eta kabino. Iteto eta kabino. Olawa yetu yake golonga shitango eta e. To wangelo shebolela mango eta bino mbaka to mango manyana na to mango manya bitona kililila. Benu ibotwa.
Ambayo walifanyiwa na Ibolela. Sasa mimi nitashuhudia yale Ibolela alifanya. Kwanza Nkuba, yani mtoto wa dada yetu Sofia. Sofia ni mtoto wa baba Mfabule. Simna wamoja wanamjua, sawa? Ilikuwa mwezi wa 4. Akaniandikia message, anasoma Lubumbashi. Eti wajomba, bila kupata $125 mwaka wangu wa masomo utaharibika. Nkubaya lingine jina ni Molière. Basi ile message nikapima kuinteresse wajomba, nikaambia wajomba wamoja wamoja pale. Niambia hata kaka Brezi, sijua kama nakumbuka. Ni hivyo. Wamoja bon, wakasema hapana, hatuna kabisa ule muda. Mimi nikaona ni mwipwa na aliwasalimu kwanza. Mnakubali salamu zake? Puisque nilimwambia wajomba wako wanakutana hapa. Nikaona hapana, ni mwipwa mtoto wa dada Sofia anakaa pale Ekwena.
Na iko mgonjwa hivi.
Iko mgonjwa, basi pole sana. Zile pesa mmoja wa wajomba zake, mmoja wa wajomba zake akamtumia azo. Si umoja ule? Si sifa mzuri hiyo?
Asante.
Si ule mwipo wetu anaona kabisa niko na wajomba. Na tuendelee hivyo.
Asante sana.
Watu.
Sasa tato tazamia tu mangu atiliche bwana sinebulila.
Lakini tusitegemee tu tuwe tunasaidiwa na Ibolela.
Bechipange tu atiliche bulela.
Na sisi tujitahidi kusaidia Ibolela.
Ni atenda wetu mochu tatube ba ongo bazaifu.
Na ndio maana mzee wetu amesema tusikaribishe udhaifu.
Na tatube na mtema wangini.
Na tusiwe na roho ya chuki.
Tato osiba na mtema wa bongoni.
Tusiwe na roho ya uharibifu.
Waebwa etu washimona ishile yobe ile yebunde basi lwawa.
Ukipewa kitu basi kinakuwa ni cha kwako, unakitumia vile unavyotaka.
Ole emu etu ikiuchiminya mto yashina pata kama maisha
Huko kitu chenye mtu anaweza akapoteza na usikipate maisha yako.
ikyo ba confiance.
Iko confiance.
Batu bana babatumaini yao
Kama watu wanaweza kukutumainia, wakikupatia kitu fulani na kile kitu ukikiharibu,
bana wa emu etu na ile etu wana kona yoto ela hali ya lunge
kwa kusema urudilie ile nafasi, inakuwaga ni vigumu sana, vigumu sana.
bikyo babitu byakuma sana, tubyakuma sana. Karibu.
Amjambo kwa wote. Na mie sina mengi ya kusema, lakini mazuri hayafichaki. Akaenda hospitali kujifungula, akajifungula mzuri, kile kizazi kikabakia mtumbu. Tukafaa byetu yote vya kufanya, vitu vikashindikana kutokaka, ikaomba bafe opération. Bakafa bibi yangu opération. Nilikuwa najitayarisha na bufranga wangu tu, mimi na tu kama hubu bibi yangu atatoka na hizi zingine atakula. Byangu kuingia mu opération, vitu vikakuwa sasa vile vyabikuwa mo mahewa. Banamtosha mu salle d'op, banamrudisha tena mu salle d'op, bakamwongezea 50 sachet ya damu, ndio baliongezea bibi yangu. Nikaishiwa, ba mdogo naye babangu naye pale na akaishiwa, tufanye aye kizuri. Mie wakati balinitia mu BASHIEBULELA, mie sikuwa hata nakosa ile franga yangu ya kutia kumwezi, nilikuwa nishatia hata 3 mois yangu. Nikasema hapana, acha nikimbilie kwanza humu mfamie niangalie kama ndapata amo msaada. Nikatuma mfamilia audio, kutuma audio, niliambia njo président Babu Abdalla, nikamwelezea shida mimi napata. Nikasikia Babu Abdalla anaingia mfamilia, anaongea anaongea, ewa kwa tunaikala tu naikala tu hospitali hivi, niko nafata tu lare zinaanza ingia, pesa zinaanza ingia, pesa zinaanza ingia, pesa zinaanza ingia pale, bananikatia facture kama ya $350. Franga yote nilikuwa nayo tushakuwa hata na une semaine hospitali, zote zishaishi. Vraiment tujisikie kukuwa napenda hii familia yetu na tuko najikaza hata ile kidogo kidogo yenyewe tuko napata 1000 francs, 2000 francs, au moins nakuwa naonekana tu pale na wewe unakuwa kwa ile liste ya batu wanafanyaka mchango mfamilia. Njo yangu yote kidogo yenyewe mimi ningisema tu.
Karibu bade.
Ongeza neno kidogo juu ya bandugu yangu, bakaka yangu, bababa yangu, bababu yangu, bashangazi yangu, tukue na upendo. Mimi niligonjwa, ilikuwa mwaka juzi pale Baraka, baba alikuwa yakufa. Niligonjwa sana, ikabidi juu ya upendo na umoja, kaka yangu iko pale Loondo Evale anaweza simama.
Iko wapi?
Nilikuwa munyumba sitokaki nje. Nilikuwa munyumba sitokaki nje. Nilishituka siku moja nalamkia busubuhi anakia niangalia anasema, dad, mbona utakufa mtoto wetu? Akaanza lia. Akaambia watoto yangu mwende mkamate CPGL sasa hivi ya mama yenu nenda naye Burundi. Batoto wakasema hapana yomba. Juu niko na garçon wangu yuko na miaka 26 alipata lisansi. Akasema yomba hapana, hali ya mama hawezi fika Burundi. Akamwambia mimi dada yangu nitaenda naye Burundi na hakuna mtu atamupeleka, mimi ndo garde wake wa kumubeba, wa kumchunga, kama ni kumkogesha nitamkogesha, ni dada yangu. Vraiment tulitoka Baraka tukapata CPGL, tukapanda kano tukafika Uvira, Uvira tukalala kwa hotel. Nilikuwa saa mzungu kwa ule kaka yangu, na kwaka mzungu na kwaka bebe. Tukwe na upendo watoto BASHIEBULELA, tupendane. Tukiiga saa ule kaka yangu, tukikuwa na watoto batano basita bavile, familia yetu haitakuwa ba maskini. Tutaendelea mbele na tutafaa vya mingi sana. Nifika Burundi, kabla sijafika Burundi kwa sikuleta hata chakula tena. Nifika Uvira niuzia chakula na nikapata peti. Na yeye akapata moyo akasema dada naona unapona. Gisu unakula tu chakula deja nishaona ushapona. Tukaenda tukafika Burundi, tukaenda kwa hospitali.
Nikashughulikia kwa hospitali, nikaanza dawa, nikala Burundi miezi 4. Nilikala motele mwezi mzima kwa nalipa kila siku franka. Vraiment nilishukuru sana. Nilitoka kwa hoteli akanipangia chambre 3 mois. Nikaikala pale matela kila kitu, chakula, saki ya mchele, saki ya bunga. Nilikuwa nauziwa leo takula kuku. Nasema nilikuwa na Wakanada. Na ni wa baraka. Vraiment nilimshukuru sana na nilipenda nitoe hiyo nioneshe bandugu yetu, kwa mwanamke, kwa mwanaume, azidi kujitolea kusaidia mwingine na kuinua mwingine sana.
Kufuatana na utaratibu ambao tulikuwa
Bino bishili bikyanga bile bikyanga bya mapumziko.
tumeiweka, huyo ni muda sasa wa kupumzika.
Na waza shike protocole anatubwila ikamala ano kwa imani na protocole.
Karibu protocol.
Atubwile ino yanatubwila kama ushile maki wala bino.
Bo tunaalika
Tusuo pumzi akidogo.
mwenye anabeba protocol azungumuze yale ambao yamekwisha kupangika.
Karibu.
Kunywa maji, japokuwa tulipata tatizo kidogo kule kwa wenye wako kwenye moto, ila tutapumzika madakika tu, tutakula ugali. Tutakula ugali kwa hii masaa ya mchana, na tutakapomaliza kula tena ndio tutasubiria programme kwa viongozi ili tuendelee na mazungumzo yetu. Watu wasiende mbali sana juu ya kungoyela tu chakula ianze toka kule, tuanze patia watu chakula. Na cha kuongezea juu ya santé na juu ya tuseme ya tusipate aibu. Ha? Tusipate aibu kwenye vyoo. Unaenda kwenye choo unaweza weka hata kalama ka nguo, ule mwenye iko naenda ayue kuko alama kule. Ubio unapiga mikono juu bakujibie mule ndani. Juu niko naona watu moja wako wanaenda tu chooni tu, wanaenda tu kukutanana. Ni vitu gani? Piga hodi. Piga hodi kule kuchoo, naye asikie, naye ule ndani atakujibia. Akikusha kujibia utasikia. Na vile na maendeleo yetu ya Ebolela juu ya presida wetu gishi kweli, roho ya wazazi inamuingilia na iko ndani yake. Roho ya wazazi iko ndani yake. Hatuwezi hesabu vitu vyenye yuko nafanya andeoro tena na watu wote, yeye mwenyewe tu kule Lusaka kwenye iko hivi. Sijue naweza sema niko na deni yake, lakini najua sitailipa juu niko na roho yako. Sitailipa. Abdalla Fataki sitailipa. Mimi hivi nilikuwa naitwa Kinshasa. Mimi nilikuwa naitwa Kinshasa. Rais alikuwa kwenye majina yao gishi ngo wazia huko nasikia wakubwa wa wazalendo. Jina yangu na mimi nilikuwa natoka ndani. Sasa wenye walipata ile taarifa wakashindilia ile majina. Ile jina yangu wakaishindilia nisijue taarifa haraka. Sasa walipofika Goma wameshaenda, njoo nikuja kuambilia wewe bwana, na wewe fanya haraka uje, jina yako inatoka. Jina inatoka. Sasa nipate nauli ya kunifikisha Goma haraka, iko wapi? Akili ikakuya, pigia Abdalla. Pigia Abdalla Fataki. Huyo mzee kwa anasema tusiwe na kila kuombaomba. Ni sawa. Tusiwe na kila kuombaomba, ila na wengine tutakuwa na waomba. Huko roho zitakuwa tutuma tuombe tu. Kama ni tunatuma urgence. Kupiga hivi simu iko wazi. Abdalla, bwana, hivi niko hatari. Nipe dala 50 hivi nifike Goma. Sasa hivi. Namwambia, baba subiri. Subiri. Ruzete iko wapi? Iko hapa, iko kule. Akampigia Ruzete. Ruzete kidogo hivi ananipigia. Kidogo hivi zinaingia. Dala 50. Bwana Mungu akubariki bwana. Zikafika. Nikaanza safari hapo, ni ajabu. Nilipita hapa watu hawajui. Ni pikipiki tu aisimame montana wa motari weka. Tunapita tu hapa ha. Mpaka kufika Bukavu ile busiku kuingia mubato kufika Goma. Sa bahati mubaya wazee wetu wenyewe walitangulia, wao wanatufungulia tu, tunawaomba na Mungu tu nazidi kumuomba. Mimi kufika tu kwa aeroport hivi tu kusikia wenzako hii busiku njoo rais alikutana na wao. Na hivi kesho wanarudi Est. Kwa hiyo bakilia pale upate tu habari na venye watakwambia hakuna shida. Papo hapo tu nikampigia bwana, tukaongea naye. Kavivi niko mu aeroport ya Goma hivi. Na pale njoo kwenye nilishia.
Nashukuru sana ile hatua tena. Nashukuru sana. Hiyo ndio nilipenda tena niongezee kwa hii furaha ya hii upendo yenye naendelea na haiko tu kwake. Kama mimi niko nafatafata ile njia na mimi nifanye kwa wengine vile vile. Labda ningekuwa komanda brigade sasa hivi. Bwana, si na wengine watano wa Weshebolela nyuma yangu. Nyuma yangu wako nyuma yangu wengine ninawapa. Singewakosa. Asante sana, tusubiri kidogo. Tusubiri chakula kwa
Komba wa mama na ibecho. Tole bashi mwene mna bashimbamba bashiala. Nyumba ya Ebolela, Ebolela abile na nyumba chinachi mshiala hapana wibelela. Ole nyumba ya Ebolela ibechu alwichi pene. Nyumba ya Ebolela ibechu alwichi apena. Hapana wibelela wenu ata ole bolaya. Hapana wibelela omboka ole omboka. Hapana wibelela weno bashimbamba bashiala bashiebolela. Bashiebolela tomanya otwachule bashiala tosangane ELEMYONGA bashiebolela tomanya otwachule bashimbamba bechu bose ELEMYONGA. Twasema asante kwa upendo na malezi mazuri ya familia, wazee wetu wote kwa mwenendo zuri muliotupatia. Jean Pierre, Mzee Asende e ala Ebolela Joseph Amani Kaluta